Mkoa wa Iringa uko njiani kuingia katika historia ya kupokea ndege za shirika la ndege Tanzania ATCL baada ya ukarabati mkubwa kufanyika katika uwanja wa ndege mkoani humo. Akizungumza katika mahojiano maalum na Maelezo TV, mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi amesema ukarabati uliofanywa katika barabara ya kurukia ndege pamoja na jengo la abiria ni dalili nzuri kwa mapokezi ya ndege kubwa.
Uwanja wetu wa ndege wa Nduli, uwanja wa Iringa, serikali imefanya ukarabati wa takriban mita zaidi ya 250 katika ule uwanja ili kuwezesha ndege kubwa kuweza kutua, na sisi kama mkoa tumefanya juhudi za kuhakikisha tunajenga majengo ya abiria, tunajenga majengo ya kupumzika abiria, jengo la kupokea abiria na jengo la abiria kuondokea, mradi ambao una takriban thamani ya milioni 300. Na fedha zote hizi ni juhudi za ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali pasina kusubiri bajeti ya serikali.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa amesema maboresho yaliyofanyika kwenye sekta ya usafiri wa anga ni kichocheo kikubwa cha kukuza mkoa wa Iringa kiuchumi, utalii, biashara na uwekezaji.
Kwa hiyo tunaishukuru serikali pia imetuletea mashine ya ukaguzi wa mizigo hivi majuzi yenye takriban thamani ya milioni 300 kwa ajili ya kukagua abiria pamoja na mizigo kwa ajili ya maandalizi ya upokeaji wa ndege kubwa aina ya Bombardier ambazo zitaanza kutua katika mkoa wetu wa Iringa.
Kwa upande wake, kaimu meneja wa uwanja wa ndege wa Iringa, Lydia Mwanisongole, amesema hali ya uwanja ni nzuri kwa sasa na ukarabati uko kwenye hatua za mwisho.
Tunategemea ongezeko kubwa la abiria kutokana na upanuzi uliofanyika wa runway na jengo la abiria. Abiria watasafiri kwa usalama kabisa. Pia tunashukuru mamlaka ya viwanja vya ndege imeongeza ukaguzi ambao utadumisha usalama wa kiwanja cha Iringa. Mamlaka ya viwanja vya ndege imeleta mashine ya ukaguzi, x-ray machine. Kwa mwezi yapata abiria 180. Baada ya maboresho haya tunategemea kupata abiria wengi zaidi.
Uwanja wa ndege wa Iringa uliopo eneo la Nduli umefanyiwa ukarabati mkubwa baada ya serikali ya awamu ya tano kupitia wakala wa barabara nchini TANROADS kukarabati eneo la mita 250 kwenye njia ya kurukia ndege, huku serikali ya mkoa huo ikichangia milioni 300 kwenye ukarabati wa majengo. Adelina John Bosco, Maelezo TV.
Tunatekeleza 2019.